Kwanza nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kitu kipo na naweza nikasema kuna jambo jipya. Naweza nikasema na nimekuja kuwajibu maswali yao mashabiki zetu wa chama la warembo na watanashati, au yale maswali yao waliokuwa wanajiulizaga. Chama la warembo na watanashati, kila tukiona, umeona bwana, tunaona tu wadada, mbona tujaona cast, yani wasanii wa kiume? Lakini leo kwa mara ya kwanza nimekuja kumproduce, kumtambulisha mzee wangu, mzee wetu almaarufu anaitwa Mtoto wa 2000 au Mzee Malundo, mzee wa Kimakonde. Huyu mzee ni alitafuta sana iblandi, alimtafuta One Boy, akawatafuta washikaji zangu ambao nafahamiana nao kina Mudi White, wakanitafuta wakanikutanisha naye. Umeona, akaniambia One Boy, kuna mzee hapa anajua bwana, mzee fulani huyu hapo huyo. Nikamsikiliza naye akawa na uhitaji na ushawishi mkubwa kutoka kujiunga kwenye brandi. Nikampa utaratibu wa hili kundi, kwa sababu kila kasti, kila msanii aliyekuwa kwenye hili kundi kuna makubaliano tulikubaliana kwa upande wake yeye kama yeye. So na yeye pia nikampa utaratibu wake, akasema mwanangu upo vizuri. Kwa hiyo nimekuja mashabiki zangu, Mzee Malundo rasmi kabisa yupo kwenye chama la warembo na watanashati. Ni kasti ya kiume sasa, mlitaka kasti za kiume. Huyu hapa sasa. Na kasti zingine zipo, lakini kwa mara ya kwanza na mproduce Mzee Malundo ambaye maarufu mwenyewe hata kwenye mitandao ya kijamii mkimtafuta anaitwa Mtoto wa 2000. Lakini zaidi ndugu mtangazaji pia atamuuliza maswali yake mawili matatu na yeye mwenyewe pia ataweza kujibu. Kwa mwaka huu watu wategemee vitu vikubwa. So kuna project yetu wenyewe ambayo sasa hivi tushaianza, lakini hatuwezi kuambia lini itakuwepo tayari na itakuwepo iko kwa hewa, lakini kuna project yetu watu wajue, na Mzee Malundo pia kwenye project yupo, na kuna baadhi ya mastaa kwenye hiyo project pia wapo. So kwa hiyo vile vile ndani ya huu mwaka kuna toleo jipya. Unajua sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kuna toleo jipya la ma-t-shirt mapya. Nadhani mashabiki zetu mwaka jana tulipozindua kundi letu rasmi lilivyokuwa rasmi, tukazindua na ma-t-shirt. Sasa tunakuja na ma-t-shirt ya rogo nyingine. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 10 mwaka huu, Mungu akijalia, siku ya kuzaliwa kwangu mimi One Boy, pia siku hiyo ndo tutazindua na ma-t-shirt mapya. Na t-shirt itakuwa inauzwa kila t-shirt 20,000. Na keki pale taliwa kila shilingi 10,000 pia. So huyu mwanamama, huyu mdada ni moja ya kasti za kwenye hili chama la warembo na watanashati. Ndio maana leo tukaamua tujumuike naye kwenye hii hapa interview. Upande wake atajiintroduce yeye mwenyewe, atajitambulisha, na upande wa kulia kwangu pia atajitambulisha yeye mwenyewe kama nilivyosema mwanzoni.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Jina la Mtoto na 2000, ili jina wamenipa mashabiki wangu wengi sana, na sikutaka kulikataa kwa kuwa ndivyo ilivyo, na mashabiki wangu wengi sana wapo kama na 2000 hao. Kwa hivyo sikutaka niliweke pembeni. Nikiweka pembeni hilo jina naona kama sikuwafanyia haki. Bora tu chama la warembo na watanashati nimeamua kujiunga kutokana na mwenendo mzima wa kazi yake jinsi inavyokwenda.
Sawa.
Nimependa jinsi nilivyoangalia huko nyuma, ikaona kwamba hakuna sehemu nyingine ya kujiunga mimi niende huku, na ndipo nikaamua kujiunga moja kwa moja.
Kuna watu watakuwa wanajiuliza kwa nini mtoto wa 2000 na utakwenda kucheza kwa kasti hiyo ya mtoto wa 2000 au kasti yako ni
Hapana, mimi kasi yangu ni kubwa sana, na ukifanya masiara hiyo hao wenyewe watoto na 2000 ambao wamenipa hili jina, kwa kweli unaweza nikawaangusha mara moja. Mimi sio kwamba mtoto na 2000 ambaye nilikuwa chini, mimi ni mtoto na 2000 ambaye nipo juu sana. Kwa hivyo sio kwamba ninafanya masiara, hapana, nafanya kweli kweli.
sawa. Tumalize na malengo yako ni yapi sasa mara baada ya kujiunga na chama la urembo na watanashati?
Malengo yangu ni kweli, tegemeo langu kubwa kwamba ni kwenda mbele, isiwe nimeishia hapa. Na naomba tu kwamba support zao wanipe support kubwa tu, hasa viongozi kama hawa wanipe support kubwa sana. Nimeenda kwao imradi tu kwamba nipate uongozi, nipate support kubwa sana, na nisifikie hapa nilipo hapa, nipite zaidi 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 ya hapa.
Nikwambie kitu ndugu mtangazaji, sanaa sio uhuni. Sanaa ni kigezo ambacho cha kutaka, sanaa ni kazi, niseme moja kwa moja sanaa ni kazi. Kwa hivyo hao wanaozungumzia kwamba sanaa ni uhuni au kwamba nimeingia huku kwa ajili ya uhuni, sipo kwenye uhuni, bali tu mimi nimeingia kazini. Sikuingia kiumaarufu. Kama ni umaarufu utazalika baada ya kazi.
Kwa majina naitwa Amina Hassan Nguyu, ila jina langu la kutafutia ugali naitwa Amina Nguyu. Ukiingia Facebook, Instagram, TikTok, wewe andika tu Amina Nguyu utanipata. Chama la Warembo na Watanashati, ili kundi bwana, mimi nimevutiwa na vitu vingi sana, na kutokana mimi mwenyewe na malengo yangu pia katika sanaa, na unajua kila mtu anatafuta nafasi kwa upande wake au kwa sehemu yake. Kwa hiyo mimi nimekutana na kiongozi One Boy, ana kundi lake, akanielekeza jinsi anavyoliongoza, jinsi anavyopambana. Na mimi nikapendekeza, nikaamini, kwa sababu mimi mwenyewe nina ndoto katika sanaa, kwamba nikiwepo huku basi ndoto zangu zitaenda kutimia. Ndio nilipojiunga rasmi katika Chama la Warembo na Watanashati chini ya uongozi wa One Boy. Mimi malengo yangu natamani kuwa msanii mkubwa. Hayo ndo malengo yangu, na naamini ipo siku, kwa sababu kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Mategemeo yangu ni makubwa na naamini nazidi kupiga hatua, kwa sababu kwanza nilitaka niingie kwenye sanaa, pili sanaa initambue na mashabiki wanipokee, kwa sababu ukishakuwa msanii bwana una mambo mengi ya kufanya, na ukifanya kitu hata kwenye jamii kuuza inakuwa rahisi. Mfano leo hii mimi nikatoka hapa nikaenda Mafia nikasema nataka labda nifanye party fulani, kwa sababu mimi ni msanii, naweza kujitengenezea kipato na kupata pocket money kanisaidia mimi na familia na jamii yangu kwa ujumla. Wito wangu kwa Watanzania, wakina mama, watoto, vijana, mi naomba bwana watusapoti. Walisapoti Chama la Warembo na Watanashati kutoka chini ya uongozi One Boy Comfortable, kwa sababu bila sapoti yao sisi si lolote, si chochote. Wakiingia YouTube, wakiingia Instagram, wakiingia Twitter, TikTok, wao waandike tu Chama la Warembo na Watanashati kutoka Team One Boy, basi mimi naamini subscribe zao ndo kila kitu kwetu. Bila wao sisi hatuwezi kuwa Chama la Warembo na Watanashati.
Wadau tunawakaribisha kama alivyosema hapo msanii dada yetu Amina Nguyu. Bila ya wadau sisi hatuwezi kumove, hatuwezi kutembea kwenda mbele. Kwa hiyo tunahitaji masponsors wa kutusapoti hii brand ili tuweze kwenda mbele. Tunahitaji wawekezaji. Na tu labda niwatoe wasiwasi, ili kundi sio la kiuniuni, yani lipo kisheria. Maana yake Chama la Warembo na Watanashati ni sasa lipo kisheria hilo jina. Nikisema lipo kisheria kila mtu kashaelewa. So tu kundi labda la mtaani, na ndio maana tunajiamini kuwa na wazee kama hawa kina Mzee Malundo aka mtoto wa 2000, au sio bwana? Na yeye mwenyewe pia kajiaminisha kwa kuona kabisa kuwa hawa vijana wa Chama la Warembo na Watanashati wana userious gani. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau, tunawahitaji wadau. Yeyote anayetaka kujiunga ruksa wala tumzuii, ila anayemtaka huyu Amina Nguyu kwenda kuigiza naye ruksa, utaratibu tu upo, kwa sababu yeye ni msanii pia, naye pia anaishi kupitia hii sanaa, kwa sababu pia hii brand sisi tunaigharamia. Umeona, anayemtaka mtoto wa 2000 kwenda kufanya naye kazi azuiliwi kabisa. Kitatokea tu utaratibu ufuatwe, ruksa kwenda kufanya naye kazi, kwa sababu huyu mzee wanamuona, lakini kuna watu nyuma, sisi ndio tunaomfanya yeye kuwa mtoto wa 2000, lakini hazuiliwi mtu yeyote yule. Ataponihitaji mtu muda wote akihitaji cast 0683 40 34 57 au 0776 57 17 04. Ukituhitaji kutuangalia katika akaunti yetu ya Chama la Warembo na Watanashati, Chama la Warembo na Watanashati YouTube, usisahau kusubscribe na usisahau kulike na usisahau kucomment. Cast zipo kama mnavyoona, mtoto wa 2000 yupo hapa muda wowote. Mtoto wa 2000 akihitajika kwenda kushuti movie, tamthilia ya matangazo, ruksa yupo hapa.
Ndani ya hii brand.